Ya sasa wapendwa, nataka niwaambie kitu. Washabiki wa Simba na Yanga wamegundua kitu kimoja very interesting wao kwamba wakiona Simba inacheza na timu fulani ya nje, tayari wanahamia kwenye page, yani official page ya hiyo timu, wanaanza kukomenti, utapenda. Yani ni kama vile wao ndio wenye hiyo timu. Unaambiwa mpaka imefika kipindi wa jamaa wa Al Masry kwa mfano, wakati Simba inacheza ile game 2 hapo kwa Mkapa, ilibidi wafunge page yao ya Instagram kwa upande wa comments, kwa sababu comments zote zimejaa ni za Simba na ni za Yanga. Yanga akiwaambia Simba wachapwe na Simba akitishia kwamba lazima wavuke hiyo. Kwa hiyo inatokea kwamba ugomvi unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba maneno ni mengi ni kati ya Simba na Yanga, lakini kwenye peji ya Al Masry. Sasa wao hawaelewi kitu, naamini hivyo, unless wapate mtafsiri. Sasa hiyo haijaishia kwenye Al Masry, hata wamesema kwamba tuhamie sasa kwenye peji ya nani, ya hawa jamaa wanaitwa nini, Vandesa sijui nini, mtakavyojua nyinyi, lakini ndio hao Afrika Kusini ambao tunakutana nao hivi karibuni. Kwa hiyo wamesema jamani, tuhamie kwenye peji yao wote, inaitwa Stella nini, whatever you call it, but wamehamia wote kwenye peji official ya Stella na wanawatishia in fact. Unfortunately hawa Stella wanajua Kiingereza na wengine naamini wanafahamu Kiswahili. Sasa wameomba kwamba kwanza tunaomba administrator wa hii page ya timu ya Stella wawape nafasi Simba kwanza waimiliki hiyo website yao mpaka pale ambapo wakimaliza project yao, yani wakishawatoa hawa wa South Stellenbosch, whatever you call it. Kwa hiyo baadaye waendelee, watawachia peji yao baada ya programu yao kukamilika. Kwa hiyo anyway, lakini wachache sana sasa hivi unakuta Wayanga wapo, kwa sababu waligundua kwamba wakiwaombea vibaya Simba kwenye mtandao wakishindwa wanazomewa. Kwa hiyo this time Yanga wamejifunza. Wako wachache sana ambao wanaombea Simba ichapwe, lakini wana wasiwasi, kwa hiyo hawaongei mambo mengi. Lakini cha msingi ni kwamba wameingia kwenye peji ya hawa Wasauzi wa Stellenbosch na wanawaambia kwamba lazima tuwachape. Unaona, sasa na Yanga wanasema lakini hawa pia ni weusi wenzenu, kwa hiyo hamna uchawi. Kwa hiyo mzozo umekuwa ni mkubwa kwenye mtandao wa Stellenbosch hata kuliko kwenye peji ya official ya Simba yenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, wameachana rasmi na Al Masry, sasa wameingia kwenye hiyo Stellenbosch, wanataka wawatishie. Sasa kwa kifupi, kama jamaa kweli watasoma hizi posti wataogopa sana, unaona. Lakini ile ndio mambo yetu, mambo ya mtandao yamepamba moto na ugomvi umekuwa mtamu. Sasa basi, hebu shuhudia ugomvi na komenti kitu kama wanafikiri wanafanya vizuri au vibaya, lakini kweli kwamba watu wa Simba na Yanga wamehamia kwenye peji ya Stellenbosch, wanaambia kwamba lazima mtachapwa, mtapigwa. Na Yanga asema hamwezi kupigwa, wanashabikia wa Stellenbosch kama kawaida yao, watani wa jadi huwa hawakai chungu kimoja. Basi wapendwa, sasa tunasubiri tu matukio, siku zinakaribia na hivi karibuni tutaona matokeo naye atakayekuwa mbabe. Hao wengine wanasema kwamba huko South ni kwetu na Tanzania ni kwetu, kwa hiyo tutachapa huko na huko, na Yanga wanaambia huko msiogope, mtawashinda. Asante kwa kuwatch channel yetu. Don't forget to subscribe, comment and tell me what do you see. Thank you for watching. Mpaka next time.